Salam mashabiki, wanachama na wapenzi wa soka zuri, soka burudani, soka masha Allah, soka biriani, kalmati na kila kitu. Kama juzi, kama jana, leo tunakutana tena ili kupata mawili matatu kutoka kwa mabingwa wa kandanda Tanzania, mabingwa wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara, mabingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports, mabingwa wa ngao ya jamii na wawakilishi pekee wa Tanzania, klabu bingwa Afrika, wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Hii ni Simba TV, basi karibu. Ule mchaka mchaka wa kusaka alama tatu muhimu za kuchukulia ubingwa wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara kwa mara ya 4 mfululizo kwa Simba Sports Club unaendelea weekend hii. Mnyama mkali kuliko wote mwituni, mfalme wa nyika Simba, ndani ya jiji la Dodoma atawasha moto Jumapili hii dhidi ya JKT Tanzania. Katika zile alama 88 za msimu uliopita, tatu zilivunwa kwa JKT kwa ushindi wa mabao 3-1 ndani ya dimba la Uhuru, lakini pamoja na kupoteza mchezo wa marudiano 1-0, bado haikutosha kuzuia mnyama Simba kuondoka na taji la ufalme wa soka Tanzania msimu wa 2019-20.
Rahim tengenezwa cross, Miraji Athumani! Oh, oh! Alikotoka ndiko ulikokwenda. Bao la kwanza akiwa na Simba msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa
Wanasema ushindi wa vita ni mipango na matayarisho thabiti. Wekundu wa Msimbazi, mnyama mkali Simba, kama ilivyo ada jijini Dar es Salaam, kabla ya kuianza safari ya kuelekea jijini Dodoma, wakafanya mazoezi ya kujiweka sawa kuwakabili JKT. Katika uwanja wa Bunju Complex, machampion walionekana kujiweka sawa katika swala zima la kupachika mabao. Kila mchezaji alihusika kwenye zoezi hilo, ukiacha walinda lango ambao waliendelea kujiimarisha kwa nafasi zao tu. Mawinga wakacheza krosi za kutosha, nao washambuliaji, viungo pamoja na mabeki wakaziwinda krosi kuweka mipira kambani. Lugha nyepesi inayoweza kutumiwa na machampion kwa zoezi hili kabambe, JKT Tanzania wajitayarishe tu kisaikolojia, inaweza kushuhudiwa mvua ya magoli isiyo na radi wala wingu. Endelea kufurahia burudani za machampion, wawakilishi pekee wa Tanzania kunako michuano ya Club Bingwa Afrika. Hii ni Simba TV. Baada ya mazoezi kukamilika ndani ya viwanja vya Bunju Complex, kama kawaida, wachezaji hawakosi kupita mbele ya kamera ya Simba TV. Kutana na mtaalam striker hatari ambaye akigusa pichi hakosi kuondoka bila kuweka mpira kambani. Si mwingine ni yule yule Chris Mugalu Mushimba. Hapa ametoa siri kwa nini hakosi kuweka kambani kila anapoingia dimbani.
Kwanza mbele namshukuru Mungu kwa match yote mimi nacheza, mimi nafunga. Siri yangu mie, I believe first, I believe God na I believe myself. Najua kama mimi naingia mu game, Mie il faut paka nifunge. Si kama mimi match mishifunge, roho yangu naumia sana. Sasa kama mimi nafunga, mimi nasikia vizuri. C'est pour cela kama mimi naingia mu match, il fallait paka nifunge parce que napenda golo sana. Vitu biko mingi vile mimi naweza kubalaka ba fanatique. Banza kuya pa vile kutusupport, bana tuencourager, shina tunayoa kwamba bintu vizuri biko kwako, bintu vizuri biko kwako, vile tunaweza kuwafurahisha mashabiki yetu.
Wakati Mugalu akitiririka yake, kijana wa mzee Salum Manula, mlinda lango la machampion nambari 1 Simba na Tanzania, Aish akavamia shughuli ya Mugalu bwana.
Mugalu, nimetoka Kongo, nimekaa kwa Tanzania kucheza football ya professional.
Mugalu hakumaliza hivi hivi, akamzungumzia Manula kidogo.
No, namzungumzia ni mtu mkali, nampenda sana, tunazungumza naye vizuri sana, namfurahia depuis nilikuwa mtimu. Ni goalkeeper moya ananifurahisha sana, na makalite nzuri sana, nampenda sana. Kitu mimi naweza kumwambia bashifunge kwetu shie, basitreka tufunge. Oye, oye. Asante.
Unakumbuka lile kombola la Pascal Sage Wawa pale Taifa? Yes, lile lile aliloachia dhidi ya Gwambina kuwaandikia machampioni goli. Bila shaka ni moja kati ya magoli makali kutokea kwenye ulimwengu wa kandanda, ni bao la kwanza kwake tangu ajiunge na Simba. Sikiliza hisia zake akilizungumzia lile goli la kupeleka mtu hospitali kama angehangaika kuuhitaji mpira ule.
But first of all, I'm happy because after 3 seasons, I scored my first goal. There was a nice goal.
Bwana bwana, the talk of the town kama kawaida, BM3 Bernard Morrison akakwapua kinasa sauti, akaanza upya interview na Wawa, ikawa hivi.
I'm happy because the way
Who told you it was a nice goal? It was just a goal, but you don't have to.
myself, the way I very nice.
You're congratulating yourself that it was a nice goal.
Yes, because I know it was a nice goal because I'm happy the way I see the goal, the ball going.
Okay.
That's why I'm saying it's a nice goal.
Okay. I'm gonna be talking to you for this interview. Okay. So now you said that after 3 years you scored your first goal, and you were. What's wrong with you, Bwalya? Okay. Can you tell your people how you felt after scoring your first goal?
But I'm happy. I'm happy for defender to score the nice goal like this. It's only like the motivation for me. Then personally, I'm happy. I'm happy.
Yeah, we know. We the strikers, we know that if a defender scores a goal, it's difficult for him to make the other team equalize. So we were also happy for you. So for now, what's your preparation towards the upcoming game?
You prepare like always. You know that. You always focus, concentrate, and you go to make a work. The way you know, go fight, fight spirit, take the 3 point and you back.
So now we are on the second position on the league table. So do you think by the end of the weekend we can be on the first position, or what do you see towards the end of the weekend?
I'm sure because they have a nice group, nice players also here, good players, and motivate you are motivate. Then you'll go. I know, I know.
So you are really prepared for the weekend?
Yes, like always.
Okay, and I would like you to say something to your fans who are supporting you from day one.
Okay, first of all, I want to say thanks for the fans because they are always for us, they support us. But the only thing I want to say, you promise them to do the good job for them and to make them happy.
Okay, guys, that's Pascal Wawa, and I have something for you. You disappointed me the other day. You told me that when I score, I must come to you. But you scored, you called Kapombe, and you were dancing with Kapombe.
I was going to you. Then after that, I remember about Kapombe.
Oh,
That's why I ran to Kapombe.
guys, Pascal is not to be trusted. Thank you very much. Nguvu moja.
Ni mabingwa wa nchi Simba Sports Club pekee unaweza kuwazungumzia kwa ubora na utulivu wa hali ya juu linapokuja swala zima la kandanda safi Tanzania. Kama unavyojua, baada ya Gwambina, kituo kifuatacho ni JKT Tanzania. Meneja wa mabingwa wekundu wa Msimbazi Patrick Rweyemamu kuelekea mchezo wao dhidi ya JKT amezungumzia hali ya kambi na wachezaji kwa ujumla. Kimsingi wako fiti, ni wachezaji wawili tu wanakwenda kukosekana.
Kama unavyoona tupo kwenye mazoezi ya mwisho tukiwa katika jiji la Dar es Salaam. Mazoezi ya mwisho kwa maana ya kwamba baada ya mazoezi tunaanza safari yetu ya kuelekea Dodoma kupitia Morogoro. Tunapitia Morogoro kwa special cases, lakini safari yetu inaishia Dodoma kwa maana ya kwamba tuna mechi Jumapili dhidi ya JKT Tanzania. Kikosi kwa maana ya kikosi kiko salama salmini kabisa kwa maana ya upana wa idadi ya wachezaji. Tuna wachezaji 26 kwa maana ya kwamba tunapungukiwa wachezaji wawili ambaye ni Flaga ambaye alipata majeraha ambayo wote tunafahamu katika mechi na Biashara, bado yuko kwenye uangalizi wa madaktari na treatment, special treatment. Captain John Bocco na mwenyewe hayupo kwenye mazoezi ya leo, lakini kwa sasa wote ambao tunao ni wachezaji 26. Tunategemea baada ya kumaliza mazoezi, session hii ya mazoezi mchana huu, baada ya hapa sasa hivi tutaanza safari tukiwa tunaamini nani ambaye atakuwa yuko fiti na nani ataenda kutuwakilisha katika game hiyo ya Jumapili.
Superb striker John Raphael Bocco hajaonekana kwenye michezo kadhaa iliyopita. Wana Simba wanajiuliza ni mipango ya kiufundi ama majeraha.
Ndani sasa kule kumtafuta Bocco kwenye box ile. Rafael Bocco, Bocco!
Vyote vinawezekana, lakini la msingi lazima tufahamu kwamba tuna wachezaji 28. Katika wachezaji 28 hawawezi kucheza wote. At the end of the day ni kwamba wachezaji ambao watakuwepo kwenye kikosi ni wachezaji 18 na watakaoingia kwenye kikosi ni wachezaji 11. Kwa maana ya whether iko injury au iko nini, naweza kusema kitaaluma zaidi ni kwamba hayuko bado tayari kiakili na kimwili kuelekea katika mchezo unaofuata.
Na huu ndio ujumbe wa meneja kwa mashabiki na wapenzi wa mabingwa wa nchi Simba Sports Club.
One of the karibuni ligi kuu.
Ligi ngumu, changamoto zinaonekana, timu zimejiandaa. Ni wakati wetu sisi sote, nguvu tulizozitumia kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika msimu uliopita, tunazifanya tena mwanzoni mwa ligi mpaka tunaweza kumaliza ligi yetu. Upendo, mshikamano, nguvu za pamoja, dua na kuja viwanjani. Unajua wapenzi, wanachama na wadau wa soka ni mtu wa 12 kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, sorry. Kwa kile ni kitu ambacho kinatupa hamasa kwa wachezaji na kinatupa hamasa sisi kama wasimamizi wa timu kwamba hatuko peke yetu. Kuna ligi tunaziona zinaendelea hazina washabiki. Sisi ni chance pekee ya kuja kuwaona wachezaji wao, kuwapa hamasa, kuwashangilia. Na sisi tunawaahidi kama technical bench ni kwamba tunawaandaa wachezaji vizuri, wawape matokeo, wawape burudani. Kwa hiyo waje kwa wingi kwenye mechi zetu.
Hii ndio maana halisi ya klabu kubwa, maana halisi ya klabu kali ya soka, maana halisi ya klabu iliyotulia kivyovyote vile katika sura ya ubora na klabu iliyotimia kivyovyote vile katika sura ya ubora. Weekend iliyopita, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, wachezaji, benchi la ufundi na utawala walifanya semina kujadili mambo mbalimbali kuhusu maisha ndani ya Simba. Kama ujuavyo, mafanikio hayaji pasi na ushirikiano. Pamoja na semina iliyowakutanisha mabingwa wa nchi pamoja, walipata nafasi ya kushiriki michezo mbalimbali iliyolenga kuimarisha uhusiano na kazi. Katika kuakisi lengo la michezo hiyo, walifungwa vitambaa machoni na kugawana timu, kisha kila aliyefungwa kitambaa kuongozwa na timu yake kulingana na vile walivyojipanga. Walianza kwa kupita katikati ya vikombe na mapulizo kwa maelekezo ya ushirikiano ili asiwepo kukosea, na kama kawaida mpira ukachezwa pia. Baada ya hapo, akili safi, upendo na umoja maradufu. This is Simba, another level.
Juu hamna.
Pira imedunda.
Kwanza mpira umeenda juu.
It has to roll. Okay, so you have to pass. You have to pass forward.
Jibu. Go, go. Luchu. Hapo. Sawa, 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 sawa. Ewa.
Tukiwa ukingoni kabisa mwa Simba TV, habari njema ni kama kawaida, Simba Sports Club, chuo cha kandanda Tanzania, kwa sauti ya BM3, mabingwa wa nchi, kimetoa takriban wachezaji 11 walioitwa kwenye timu zao za taifa. Wachezaji 7 wa Taifa Stars akiwemo Said Hamisi Ndemla kwa mara ya kwanza na Shomari Kapombe akirejea. Kuna Lare Bwalya, Francis Nyambura Kahata, Joash Onyango, Clatous Chota Chama na Jose Luis Miquissone, bila kumsahau MK14. Tunaamini watakuwa sehemu za timu zao za taifa. This is Simba, another level. Shabiki na mwanachama wa mabingwa kandanda Tanzania, wawakilishi pekee wa taifa katika michuano ya klabu bingwa Afrika, Simba Sports Club. Asante kwa kuitazama Simba TV. Mpaka wakati mwingine.